Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2020, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Je, kurasa zake za mbele inatujuza vipi? Hapa inasema kwamba dakika 90 za jasho damu kutikisa ligi kuu bara leo. Okay, hizo dakika 90 za jasho na damu kutikisa ligi kuu bara leo. Kocha AC Vita yajayo yanafurahisha. Huyo kocha huyo AC Vita anasema yajayo yanafurahisha. 11 mastaa ambao Yanga imepanga kuachana nao mwishoni mwa msimu huu ili kuleta sura za kazi. Je, ni sura gani? Na hiyo taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili la Mwana Spoti. Katika England leo Jumatano, huko England huko leo ni kina kipigwa kati ya Liverpool vs Chelsea ambao huo mtanange utapigwa saa 4:15 usiku. Au wababe wanakutana au miamba. Okay. Hapa nasema kama formation tatu za Morrison Simba mtaua. Naam, hapa nasema kwamba kubebeshwa zigo la Okwi, Luis Chama utawaka hapo mbele. Aha, okay. Sababu za email kuwatosa Mkwasa Manyika hiki hapa. Naam, ukipata ile gazeti unapata hizo taarifa zaidi za ndani. Boko Kapombe tatizo Azam FC. Naam, hapa sema maisha bondia Mbongo Ulaya. Maisha ya bondia Mbongo Ulaya. Je, maisha gani? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa zaidi. Gazeti la Mwana Sport kuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani siku za leo inatujuza kwamba Manchester City yajipanga kumchua Alex Sanchez. Okay, hao ni Manchester City wajipanga kumchua kumchukua Alex Sanchez. Hapa nasema kwamba imekaa poa Messi Setien wamaliza utata huko Barcelona. Messi na Setien wamaliza utata wao huko Barcelona. Okay, tukiachana gazeti la Mwana Sport tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi hapo upande wa habari hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba uchaguzi mkuu kufanyika Jumatano Oktoba 28, wengi wapongeza. Okay, wapongeza nini? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Nani ni nani uchaguzi wa urais muungano? Okay, iwe ni kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020. Okay, bado tuko na gazeti la Mwananchi hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba labda matokeo yapinduliwe ndiyo hatima ya vigogo wateule wa rais walioshindwa kura za maoni ya ubunge CCM. Okay, Askofu Gwajima Wasira nao wabwagwa, waandishi wasanii waangukia pua. Okay, na hapa nasema kwamba Chadema yaanza mchujo wa urais, Lissu kutua Dar es Salaam Jumatatu. Inapendeza. Gazeti la Mwananchi ile upande wa michezo na burudani kurasa zake za nyuma inasema kwamba Mama Samia kushiriki CRDB Bank Marathoni. Okay, kafu ya koreza vita ya Yanga vs Azam Football Club. Okay, hapa nasema kwamba Simbu amfunika Sule viwango vya dunia riadha. Okay, napendeza. Simbu huyo anafanya vizuri mwanariadha huyo. Gazeti la Habari Leo tukiliangalia kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo inatujuza kwamba mawaziri watatu waanguka Zanzibar, wagombea urais hadharani Agasti 25. Bodi ya mikopo yaanza kupokea maombi mapya. Okay. Hapa chini inatujuza kwamba wabunge wa zamani Kicheko Majaliwa apita bila kupingwa. Kasim Kasim huyo. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Guardiola na iheshimu Arsenal uwanjani. Ni Guardiola. Okay, hapa nasema kwamba Mtibwa Yanga ngumu kumeza. Bali picha hii hapo Mtibwa Yanga ngumu kumeza. Azam FC yasaka rekodi 2 ligi kuu. Naam, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa leo siku ya Jumatano hapa inatujuza kwamba Makonda atoa neno mchakato wa ubunge jimbo la Kigamboni. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Kura za maoni CCM, video vicheko, upepo wa wapinzani wa Somba, mawaziri Zanzibar, wabunge maarufu na waliounga juhudi waangukia pua, mawaziri wa JPM wazidi kung'ara. Taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 7. Okay, naam. Hapa kama uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano. Uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano. Naam, tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ronaldo azidi kung'ara Ulaya. Okay, naam. Okay, CRDB Marathon kukusanya milioni 200. Hapa sema Yanga bifu benchi la ufundi lipo hapa, ni wakati ikivaa Mtibwa leo, yaeleza sababu Mkwasa Mnyika kumwachia timu email. Okay, lo itajulikana huko. Naam, Coastal Union yaipania Simba Sports Club. Okay, huo ni upande wa michezo na burudani. Okay, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatano kabisa leo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba katafunua sura mpya za tawala kura za maoni CCM, makongwe wengine washindwa kutamba, baadhi ya mawaziri wakwama kutetea nafasi zao. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4. Sura mpya za tawala kura za maoni CCM na au wakongwe wengi washindwa kutamba, baadhi ya mawaziri nao wakwama kutetea nafasi zao. Habari picha hii hapo. Naam, uchaguzi kufanyika katikati ya wiki. Uchaguzi kufanyika katikati ya wiki. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma hapo inatujuza kwamba Shonza mgeni rasmi onyesho la mavazi. Shonza huyo atakuwa mgeni rasmi onyesho la mavazi. Hapa nasema Simba kuzitumia Coastal Union polisi kuimaliza Namungo. Aha, mambo ya viwanjani huko katika michezo na burudani. Hatima ya Mtibwa Sugar kwa Yanga leo. Naam, tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba NEC yaweka hadharani ratiba uchaguzi mkuu. Naam. HESLB yaanza kupokea maombi ya mikopo kwa mwaka 2020 2021. Mahakamani wakidaiwa kutakatisha bilioni 1. Ni wakina nani na walifanya nini? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 7 katika gazeti lako hili la Majira. Bado kurasa za mbele natujuza kwamba wapinzani waliojiunga CCM waisoma namba, wajumbe watumia kampeni ya CCM ni kijani iliyokorea kuwang'araza watoto wa vigogo, waangukia pua, mawaziri wa Magufuli waendelea kupeta. Okay, hapa kama Tundu Lissu kutua nchini Jumatatu. Tundu Lissu kutua nchini Jumatatu, taarifa ipata katika ukurasa wa 4. Naam, gazeti la Majira tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani kuu viwanjani linatujuza kwamba Diamond Palmach waanzisha kampeni mpya. Okay, Mtibwa yataka kujinusuru kwa Yanga leo katika viwanja vya Jamhuri. Jangwani wapania kusaka nafasi ya pili. Okay, naam. Hapa Simba kuishusha Coastal Union kikosi cha maangamizi. Naam, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba makada maarufu waendelea kung'ara kura za maoni. Naam, tunaona habari picha hii hapa inasema kwamba matokeo kura za maoni ya tega ma RC, DC na RAS. Ni wale waliotia nia Kwenda kuwania ubunge kupitia CCM na kuachilia nafasi za uteuzi walizokuwa wakizishikilia. Baadhi wachambuzi wakumbushia na saa za makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata. Okay, asante mama. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Namungo yapiga hesabu FA, Mtibwa Yanga hapatoshi leo. Jamvi la Habari kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba NEC yafanya mabadiliko siku ya kupiga kura. Sasa kura kupigwa siku ya Jumatano badala ya Jumapili. Wananchi wafurahishwa, wasema watapata muda wa kutosha kupiga kura. Okay, hapa nasema CCM ya hitimishia kura za maoni yahitimisha kura za maoni ubunge. Jamvi la Habari kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Lionel Messi amfunika Karim Benzema kwa ufungaji magoli. Na hapa inasema kwamba Bernard Morrison aanza kugawa uongozi Simba. Je, ni kivipi? Taifa utaipata katika ukurasa wa 20. Tanzania kuchukua nafasi ya Libya. Na ligi kuu kuendelea leo, Yanga kusaka pointi 3 mbele ya Mtibwa Sugar. Okay, na hapa nasema kwamba Ronaldo aifikia rekodi ya Guspa Signal. Aha, okay, na basi hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatano kabisa, tulivu na murua. Haya magazeti wako unayapata kila siku asubuhi hapa hapa katika Ngosha TV, magazeti mubashara kabisa asubuhi na mapema. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa ambazo tunakuletea za nje na ndani mwa Tanzania kupitia vipindi mbalimbali vya hapa hapa Ngosha TV. Na watakieni Jumatano njema na tulivu sana. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.